Mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani.
Kwa jina naitwa Sara Daudi Balula. Nimependeza hivi ulivyoniona ni kwa ajili ya Mungu tu kunifanya mimi kuwa bibi harusi wa leo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2020. Nahisi nafunga mwaka katika tukio zuri sana, kwa hali nzuri sana. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Amen.
Bwana harusi wa leo anaitwa Daniel Juma Zongo. Kama Mungu alivyotuagiza kwamba mimi namwahidi nitampenda, nitamheshimu na nitamtunza.
Ninaitwa Daniel Juma Zongo. Ya, kwa kifupi ni siku ambayo nilikuwa naingojea kwa hamu sana. Namshukuru Mungu leo hii siku imefika, maana Kiswahili wanasema siku hazigandi, na kwa uzima na afya njema ni mapenzi ya Mungu, maana vinginevyo ingeweza kufika tukiwa wagonjwa au tukawa na hali yoyote ngumu, lakini kwa mapenzi ya Mungu wa rehema leo hii imefika tukiwa na afya njema, na ndio tunaelekea kanisani kwa ajili ya ibada hii tukufu ya ndoa. Ni kumshukuru Mungu kwa kweli kwa hatua hii, na ninaomba mimi pamoja na ndugu zangu tuzidi kuomba Mungu afanikishe swala hili vema. Siku ya leo natarajia kufunga ndoa na mtoto wa mchungaji Daudi Balula, anaitwa Sara Daudi Balula.
Hongera sana.
Amina, amina.
Naitwa Juliana Daudi Balula.
Tuna.
Siku ya leo, yani Mungu anatoa nafasi ya mwisho wa mtoto wa mwisho waraka kwa mchungaji Balula. Ni furaha ya pekee Namwambia mtoto wangu kwamba chanzo cha maarifa ni kumjua Mungu.
Amina.
Namwambia mwanangu ukaishi kwa kumkumbuka Mungu. Nawatakia furaha na amani. Yaani wakimkumbuka Mungu tu wanapata furaha yote.
Ndio.
Sina pamoja
Inapendeza kuona ya kwamba mchungaji akiwakilisha safi kabisa, wanaanzia pale Biblia namna hiyo.
namna hiyo. Ya barabara kabisa, ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji wa ukitoka wale wa watoto wa miamvuli, ile inaitwaje kwa Kiswahili? Miamvuli.
Cha Danieli pamoja na Sara.
Yeah. Daniel pamoja na Sara. Tunakushukuru sana Sara, umeleta heshima kwa kanisa letu la Simba na kanisa letu la yeah.
Kuliko sana. Namna ambavyo mnautendea haki mziki huu safi kabisa. Kilitopoi.
Hapo sasa huyo mshenga wa bibi harusi anaitwa, hebu niambie.
Mshenga wa bibi harusi. Habari njema ya kwamba mshenga
Ehe. Huyo ndio Daniel sasa pamoja, maana tunaona hata kale kashenga mshenga wa bibi harusi anavyoenda kanaendaga taratibu namna hiyo.
Daniel, yani ili kusudi ajiandae sasa na MC na mbili pamoja na Esa, hawa ndio ambao wanapamba MC na mbili.
MC namba moja.
Kwa kweli mziki wa leo anapiga ndogo ndogo.
Yeah. Yaani hana wasiwasi.
MC na mbili, nikwambie hivi kwamba amemeza mkwaju, lakini sio bwana harusi wa leo.
MC namba moja. Hebu sema kwa kweli leo tunafunga mwaka vizuri.
Tabasamu lake linaonyesha inapendeza.
Na MC namba moja safi kabisa.
Haleluya! MC namba mbili, nikudokeze kengine kanakofanana fanana.
MC namba moja. Hebu sema kanasemaje?
Unapata binti aliyetulia.
Yeah.
Unajua MC namba mbili alipomuona anapendeza katika vazi ambalo ni vazi jeupe, anapendeza.
Sawa. MC namba moja. Katika lango la malaika. Namna hiyo.
Tumshangilie bibi harusi anavyopendeza katika haleluya.
Yes. Hallelujah. Yeah. Yeah, MC namba moja.
Barikiwe sana binti uliyetulia sana, inaonekana inaonyesha mambo
MC namba moja. Yaani inaonyesha tu hilo hata sio la kuuliza.
inaonyesha safi kabisa.
Ila mkumbuke namna hiyo. Na MC namba moja.
MC namba mbili
Unajua hata mabrighters mpaka wametekewa sasa hata kuchelewa.
ya namna
Ninaona sasa mambo
wakati ambapo
ni kama wanaenda ni kama hawaendi.
kidogo MC namba mbili namuona bibi harusi anatoka chini.
Ngoja tuone. MC
Haleluya!
Alafu
Yaani
kwa mfano
safi kabisa. Nimechungulie.
nilikuwa sioni kwa mbali, kumbe Sara bwana
Kumbe Sara bwana
anaibiaibia kumwangalia jamaa Daniel. Yaani nimeona kabisa, yani amempiga jicho.
anapiga jicho kipembeni bwana.
Safi sana.
Ubarikiwe sana sana.
Akiwa ameshikilia ua linalowakilisha furaha, amani, upendo hata ndani ya familia. Daniel Juma Zongo, na mchana wa leo mambo fulani yanaenda kukaa vizuri.
Yako vizuri kabisa. Hukutuaibisha kanisa la Mungu, hukuliaibisha, lakini hukumwaibisha Mungu ambaye hukuchagua kutoka Ibuyu.
Yeah. Yeah. Mtazamaji na msikilizaji, dear viewers and listeners, hao wanaokuja mbele yenu si wengine ni maharusi wetu wa leo katika kufunga mwaka.
Na safi kabisa.
Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika hali hiyo takatifu. Watu hawa wawili waliopo hapa mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Daniel, kuna kipingamizi chochote?
Hapana.
Sara, kuna kipingamizi chochote? Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako, umuoe kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, ninamkubali.
Asante sana. Je, unamkubali mwanaume huyu awe mume wako, akuoe kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Na je, utampenda na kumfariji na kumheshimu Na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, ninamkubali.
Na Sara pia nafanya ikiwa sasa wamekubaliana, ni nani anamtoa binti huyu Sara aolewe na mwanaume huyu Daniel?
Kwa niaba ya familia ya Mchungaji Daudi Balula imenituma kuweka ukubali kuwa Sara aolewe na Daniel Juma Zongo.
Mimi naitwa Bwana Gilbert Uzilo, babu wa bwana harusi. Mimi sina pingamizi yote na ndoa hii, na ndio maana nimefunga safari kutoka huko nilikotoka kwa ajili hiyo.
Amina. Ehe.
Na wasihi watu wote waliopo hapa washuhudia kwamba mimi Daniel Juma Zongo na kutoa wewe Sara Daudi Balula uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hadi siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Majina yako ndio?
Na katika mambo hayo nakupa.
Oh. Ehe. Ehe. Hapo sawa. Hiyo ni ahadi ya kileo ya kisomi. Haleluya. Haya, kwako Sara.
Nawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Sara Daudi Balula na kutwaa wewe Daniel Juma Zongo uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Amina. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Danieli pamoja na Sara wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, na ya kwamba na katika mambo haya wametoa ahadi na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi Mchungaji Joseph Apollo natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Ya kwamba tunatoka sasa kuelekea katika ukumbi wa Barubiani Hoteli. Wanatembea kwa ushindi kishujaa baada ya vita vya maisha ya ujana, ambaye ametoa mashauri ya pekee sana kwa ajili ya bwana harusi, tukishuhudia ukinyatia taratibu katika kanisa la Bwana. Mioyo yetu sisi kama wazazi wa bwana harusi tumefurahi, tunajisikia mbaraka. Ndugu na jamaa, sima kushuhudia ndoa ya leo. Waimbaji kutoka Nguzi. Unajua mtu akisema kwa heshima yenu, hata tukamema, mimi ninaamini mnajiandaa kusimama, sio?
Bibi harusi, ni katika sherehe za siku ya leo ambapo
Hapo mwanzo Mungu kaona si vyema mtu huyu awe pekee, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Na leo hawa wawili wanaungana. Hapo mwanzo Mungu kaona si vyema mtu huyu awe pekee, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Na leo hawa wawili wanaungana. Leo ni furaha kwa ndoa hii, kaka na dada wameungana. Sisi sote tunawaombea heri fanaka. Mungu Baba awajalie maisha mema.
Tunapenda kuwashangilia maharusi Mr. and Mrs. Daniel. Naomba tafadhali, utakapokuwa ukichangamka, ukiona jirani yako achangamki, mgonge na kipepsi, unajifanya unashangilia namna hii. Lakini kama umevaa wigi, vua, anza kupepea kwa ajili ya bwana harusi. Haleluya, haleluya. Karibu Mr. and Mrs. Daniel ndani ya ukumbi namna hii sana. Jamani, makofi na vigelegele. Haleluya! Piga makofi wewe. Oyo! Jamani,
Nakubali mwito wako tena
DJ vigelegele jamaa. Mwambie jirani yako leo ni moto. Haleluya!
Karibuni kwenye ukumbi wetu, karibuni kwenye sherehe. Basi nitamke tu kwamba sherehe yetu imefunguliwa, tuendelee na ratiba. MC, asante.
Jamani, makofi na nderemo kwa ajili yao. Amen. Bwana harusi na warudishe. Asiye washangilia na wivu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha,
Wapi Dani?
na Mwenyezi Maulana akatubariki tukazae na tulee
Vigelegele. Jibebishe mama, jibebishe, zunguka naye taratibu. Mama deka haijirudii. Vigelegele.
Basi ni wakati wa kuweza kutoa utambulisho.
Ninayo furaha kuwatambulisha rasmi leo hii ambaye alikuwaga mchumba wangu zamani, kwa mapenzi ya Mungu na kwa baraka na maombi ya watakatifu, leo hii tumesimama kama mke na mume.
Wow.
Ninafurahi sana kumtambulisha mke wangu mpenzi Sara Daudi Balula, binti wa mchungaji.
Punga mikono binti wa mchungaji. Binti hajiamini. Haleluya. Nisikufiche, Swaiba kichwa kiko kizuri. Wow. Subiri kidogo. Auntie, hebu kandamizia pale.
Nimemkaribisha mpenzi wangu, karibu baby.
Wow, piga makofi jamani. Waluguru noma, Waluguru noma. Angekuwa mwingine, chukua mwana Masanja wewe. Karibu baby. Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa nanyi katika haya masaa.
Amen.
Karibuni sana. Nianze na ukaribisho pia.
Amina.
Nianze kumtambulisha rafiki yangu, mpenzi wangu, mtani wangu na mwisho mume wangu
Wow.
Daniel Juma Zungu.
Punga mikono. Makofi jamani. Wow. Iko vizuri. Amina. MC cheupe asiyetumia mkorogo, mpana kama pazia la sinema. Piga makofi mwana wa Mungu. Mwambie jirani. Kata tafadhali. Jamani, tuwashangilie hawa. Piga makofi kwa ajili yao. Wapi tabasamu Sala. Ni mchana wa Sala na hani wake Daniel. Lishaneni kwa utaratibu wenu, ila usimkonyeze mwenzio. Wow. Jamani, vigelegele. Wow. Jamani, nye watoto mmenikumbusha mbali. Tunarudi namna hiyo, tunarudi namna hiyo kabisa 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 kabisa. Jamani, vigelegele jamani, makofi kwa bi harusi. Wape mikono. Vigelegele, chezea mapenzi wewe, wape mikono mchokozi wewe.
Baada ya mambo yote kufanyika, kamati hii iliyo mbele yenu inatoa zawadi ya shilingi 300,000.
Makofi tafadhali. Amina. Laki ya kwanza, laki ya pili, laki ya tatu. Naomba kila mtu nyosha mkono wako juu, mkono mgeukie, afu mwambie wao. Akiwa mke wa mtu mimi simo.
Nimeleta zawadi pamoja na kwamba baba yako ni mgonjwa, lakini amekuzawadia. Zawadi hii ni pamoja na baba na mama.
Amina.
Baba Daudi Balula Mama Juliana Milembe Daudi Balula wametoa milioni 1.
Amen. Makofi tafadhali. Barikiwa sana.
Nawapa wapokee kwa mikono miwili, sio ya Sara peke yake, bali na mtoto wa pili wa mzee Balula, na yeye amekuwa walaga kwa mzee Balula.
Shenga birusi, pokea sasa uweke kwenye chombo hicho.
Lakini kuna mtoto wa kwanza kwa mchungaji Daudi Balula anayeitwa Sulemani Daudi Balula.
Amen.
Kwa kuwa yeye ni wa kwanza, wewe ni wa mwisho, amekupatia zawadi ya milioni 2. Penda niwape kwa pamoja.
Amina.
Ametoa milioni 2 ambayo imetumwa kwenye simu ya bibi harusi. Toa ushahidi.
Hamisho la fedha limefanyika kutoka kwa msaada Daudi Balula shilingi milioni 2 kuja kwa Sara Daudi Balula.
Makofi tafadhali. Amen.
Familia ya Zephyrin Marco Munya, pamoja na shughuli zote kusimamia shughuli hizi, natoa 100,000.
Amina. Makofi tafadhali. Shilingi 100,000 pesa halali kwa malipo ya Tanzania.
Namtolea Tanzania shillings 100,000.
Wow, Mungu akubariki. Shilingi 100,000 toka kwa kipenzi kaka yake na masifuria ya wote. Ehe, na nini?
Lakini tuna kinguo hichi cha kuendea jikoni.
Wanatoa kanga, wanasema usio unavaa nyanyapuzo jikoni. Na nini?
Kuna kitenge
Wanaongeza kitenge, utashona na mme wako shati. Ehe, kitenge kingine na masifuria.
basi. Ndio.
Dada mwingine, ila mtoke kwanza mpaka tumalize. Dada karibu. Unatoa nini? Ndiyo. Kitenge, hela ya mashono shilingi ngapi? 10,000. Dada mwingine una nini? 45,000. Moja kwa moja anaanza na wifi yake mwanamke, kanga inahusu. Mama barikiwa. Baba karibu.
Wakimaliza fungati yao Zanzibar, tafadhali waje tuwaonyeshe. Asante sana.
Mbarikiwe na Mungu. Wamejiandaa kweli kweli. Maharusi naomba mkae. Anamwambia karibu kwenye ukoo wetu. Yes. Anaongeza dada. Chezea walimu na mbwembwe. Wewe. Amina. Kumchukua mtoto wa mchungaji sio mchezo.
Ameuza nyanya hata mpaka kaingia kwenye mikopo ili wewe usome, ili wewe usome. Haya yote yamefanywa na mama.
Kiishi watoto wanaongeza kwa maana ya mashono. Jamani, haki ya nani nimewapenda. Ehe, DJ twende Bosch.
Watoto pamoja na wajukuu wamo humu humu. Sasa sisi tumejichanga kwa hivi tulivyo, tukapata kitu kidogo, 100,000.
Piga makofi kwenu. Wala sihitaji kuhakiki, wewe ilete tu. Si 100,000. Wape picha. Lakini pia kwa kumlelea kipenzi.
Tafadhali sema neno kwa ajili ya watu wote waliofika katika shughuli yako.
Ninawashukuru sana familia ya Mchungaji Daudi Balula. Mungu wa mbinguni awabariki, awazidishie pale mlipotoa kwa ajili yetu na awajazie zaidi. Nawashukuru sana watu wa Bariadi, mapokezi yenu sijawahi kuyaona. Kuna kitu nimejifunza. Karibuni Kilosa. Nawashukuru sana watu wa Morogoro na Kilosa ambao mmenisapoti tukaja wote mpaka huku. Ninawapenda, Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kamati, mmenifanyia kitu kizuri ambacho ni historia katika maisha yangu. Nawashukuru wapiga picha wote, MC na DJ, kamati ya chakula na uongozi wa hoteli kwa ujumla. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa hata na kumwagika.
Wow.
Mungu awabariki.
Amen.
Ni mke au mume, mara moja kubahatika.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote